Karibu sana.
Mm.
Mimi ni Kawe, mimi ndo nakuanga host wa Original East Media, na asante sana kwa kuchukua time yako to come and talk with me.
Okay. Okay.
So can you please introduce yourself, utuambie wewe ni nani, unafanya nini?
Okay. Naitwa Baby Madaha. Jina kwa kirefu ina maana ni Baby Joseph Madaha, sio AKA. Nafanya music na ni mcheza filamu, vile vile ni model. Mm.
Okay, karibu sana.
Yeah, kwa kifupi. Asante.
So hebu first of all, hebu describe PCK.
Eh.
Mdescribe kwa maneno yako.
PCK. PCK ni mtu fulani ambaye ni go-getter, very aggressive. Akitaka jambo lake liwe, yani yuko ready to, yani kufanya kitu chochote ili iwe. Ni mtu ambaye ana huruma sana, ni mtu ambaye wema wake umeshamponza mara kibao. Kwa sababu alishawahi kuwasaidia watu wengi sana, lakini wakaja wakamgeuka mpaka ikafikia akaingia jela. Umeona? Lakini ni mtu ambaye kwenye kazi yuko straight. Ni mtu ambaye mi nimefanya naye kazi, amefanya kazi na Alikiba, nadhani na Diamond. Mi nilivyokuwa na tour yangu ya East Africa ndo alinifanyia show Uganda, Kenya, South Sudan, Goma, Rwanda na Burundi. Yeah.
Eti alikuwa jela mwaka gani?
Ilikuwa ni last year ndo aliopata msala wa jela. Yeah.
Na aliketi ndani
Walimfunga kwa muda tu, lakini wakamwachia kwa sababu ishu yenyewe ilikuwa amesingiziwa. Ni kwamba alimdhamini mtu katika kuchukua gari, yule mtu akakimbia, so ikabidi wamshike yeye.
akakimbia na gari.
Huyo rafiki yake ndo akakimbia na gari Uganda.
Oh.
Mm.
So. Now I understand the whole drama. Manake kuna wakati naona watu wakicomment wakisema eti haizi kanyaga Tanzania, so that hiyo ndio the issue I think, eh?
Ya, kwa Tanzania anaweza kukanyaga, lakini hiyo issue ilitokea Uganda, so haihusiani na huko Tanzania yani.
Haihusiani. Okay. Okay, na wewe mahusiano yake na yeye ni kama kaka na dada ama ilianza vipi kwanza mkakuwa na ukaribu?
Mm.
Manake sababu alikusifia sana, akasema wewe ni kama dada yake na ndio nikamuomba namba yako.
Mm. Okay. Yeah, yule ni kakaangu kabisa. Kwa mazingira tuliyokutana, tulikutana ilikuwa ni 2006, hata kabla sijawa Baby Madaha huyu. Hapo ndo nimemaliza tu, I think ilikuwa ni form 6, yeah. So tukakutana, tulikuwa hatujuani wote tuna hustle. Akasema please mimi my mom is just from Tanzania, my dad is just from Rwanda. So basi yani wanasema tuka nini, tuka collide energy. So toka pale tukawa kama brother and sister. Hakunitongoza wala nini, akasema tu yani wewe energy yako ambapo ninavyokuona you are my sister for real. Toka pale tumekuwa tukisaidiana katika shida na raha, nikitaka msaada wowote ananipatia hivyo mpaka alivyotusua akapata pesa. Mimi ndo nilikuwa chawa wa karibu sana.
Hongera, nice. Kwa hivyo hakuwahi kukutongoza, yani kulikuwa hakuna matongozano.
Hapana, hapana, hapana.
Okay. Na hebu tuambie, ni kweli gari yenye alikuwa amempea Wema, yenye alikuwa amemzawadi ama alisema okay, alisema alikuwa amewasaidia na hiyo gari wakati wa birthday yake, birthday ya Wema, waonyeshane kwamba auntie amemzawadi Wema, alafu walikuwa wanafaa warudishe, lakini after birthday hawakurudisha na Wema akakatalia na gari.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Alafu PCK akakuja kufanya interview and after the interview akarudishiwa gari, na alituambia kwamba gari Ilirudishwa through wewe, ni kweli?
Mm. Unajua hivi vitu vinakuwa vinanichanganya kwa sababu mahusiano ya PCK ni mengi, ni mengi, ni mengi. Yaani nilikuwa kama wiki. Mahusiano yake ni mengi. Sasa nachanganyikiwa, yani kwamba gari ile imeenda wapi. Kweli alikuwa na gari na mmoja wa watu nilikuwa natumia ni mimi, kipindi ambayo hayuko Tanzania. Mimi tu naambiwa bwana, kutoka hapa mpelekee mtu fulani. Umeona hiyo gari inahitajika sehemu, kwa sababu mimi nilikuwa na gari yangu. Kwa hiyo anavyoniachia zinakuwa tu nyumbani. So kuna siku alinipigia simu akanambia, hey, uko wapi? Mimi niko, alikuwa ni Dubai, ya? Yeah, niko Dubai. Please, kuna mtu anakuja pale umpe funguo. Kwa hiyo hayo ni maisha yake, hata tulivyokuwa tuko Uganda, yani ndio hivyo. Atanipigia simu, kuna mtu anakuja. Kuna siku mtu alikuja kuchukua gari, nikamwambia no, siwezi. Kumbe ni mtu wake. No, mpe, mimi ndo nimemwagiza. So kwenye issue ya gari ama kwenye issue ya kupewa sijui wasichana, wamepewa wasichana wengi. Sasa sielewi ni nani. Yaani anampa mtu akimaliza sijui anawanyang'anyaga, I don't know kiukweli. Mimi kazi yangu ilikuwa
Ngoja, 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 ngoja. Kwa hivyo hiyo ni tabia yake, anawapea na akimalizana nao anawapokonya.
mimi watu wawili washanifuata. Unajua, yani I don't know walimkorofisha nini. Akachukua funguo, wanasimamishwa barabarani, anatumaga hawa watu wa nini hawa wa auction, wanakutrack alafu wanalifunga gari yako na nini ile minyororo. Sasa sijui huwa anawapea katika makubaliano yapi na kuwanyang'anya katika makubaliano yapi, lakini kwenye suala la Wema sasa sijui, kwa sababu mtu aliyekuwa middleman ni mtu mwingine ambaye aliomtuma kwangu kuja kuamini kwamba sijui ndio hiyo gari, I don't know, kwa sababu I wasn't hata Tanzania by that time. So sielewi Wema alipata gari gani, kwa sababu mimi mwenyewe sikwenda kwenye birthday ya Wema na sijui alizaliwa gari gani, I don't know, sababu zipo nyingi.
Kwa hivyo hiyo gari haikurudishwa kwako, maanake alisema wali wewe.
Mimi mpaka sasa hivi gari haijarudishwa kwangu, kwa sababu aliniambia baby sister alinipigia, kuna mtu namtuma. Kwanza aliniambia unaweza ukaenda sehemu, nikamwambia hapana, mimi mambo yako ya hivyo sijui umempa nani, mimi kwa kweli sitaki, kwa sababu mimi vile vile ni msanii mwenzake, so siwezi kwenda kujitia aibu kwenye mapenzi ya watu ambao mimi sikuwepo wala siyajui, you see. So nikamwambia wewe mtume mtu wako kwangu napajua, atakuja atalipaki hapa Mbezi, that's all.
Okay.
Yeah.
Okay. So na hauwezi pia confirm story za Mama Wema kumwomba yeye pesa
Sasa unajua story hizo ni kwamba yeye ndo anapigiwa simu. Sasa mimi naweza nikamuona tu anaongea na watu, ni watu wengi tu wanakuwa wanamuomba nini, wanamuomba pesa. Sasa siwezi kujua huyu ni Mama Wema ama ni nani, hapo sielewi, kwa sababu hata walivyokutana na Wema mimi mwenyewe nilikuja nikaona tu kwenye nini, kwenye Insta.
mitandao?
Kauliza brother vipi, akanambia ya basi, wakawa wanaongea wanaongea, lakini I know nothing, yani walianza vipi, walikutana vipi. Mimi mwenyewe nilishangaa nikasema, oh brother uko mkali.
Okay. So turudi kwako. Una act na unafanya muziki.
Okay.
Wimbo wako wenye nimeona wa sasa hivi, hebu tuambie unaitwaje?
Yes. Unaitwa Umenikoroga.
Umenikoroga. Na ndo umekuwa unaenda nao tour.
Yeah. Yeah, kwa sasa hivi ambavyo no, previous ilikuwa ni nyimbo nyingine, kwa sababu mimi nilianza na Pilipili Entertainment, nikafanya nao kazi kwa muda wa miaka 5 tukaachana. Nikapata mkataba na lebo nyingine inaitwa Ken and Ken Record, nikahamia nchini Kenya, Nairobi, nimekaa almost miaka 4.
Umeona, ndio maana unaona even my music nyingi imechanganyika zaidi Kiingereza, right? Sababu kule unajua kwamba Kiswahili kidogo, lakini much more maragaton hayo nini. So baada ya miaka 4 nikawa nimetoka nimeenda Dubai, baadaye nikarudi, nimerudi 2019. So nika act hapa series kama Uhuru na Gharama Zake. So kwenye huu mwaka sasa ndo nikatengeneza hizi track. Kwa hiyo tour zile tulizokuwa tunaenda za Uganda, tulizokuwa na kina AY, umeona kina Alikiba, ilikuwa ni mwaka jana, you see. Ila kwenye huu wimbo sasa hivi nimeanza na hii Serengeti Music Festival, alafu ilikuwa juzi jana tukawa Bagamoyo Music Festival. Yeah.
Na iko aje? Iko yani how are they, iko poa?
Ilikuwa poa.
Okay.
Yeah, ilikuwa na energy. Yeah, yani unajua ilikuwa ni old school pamoja na new classic, our new generation. So serikali ilifanya poa sana. Amini kutuchanganya kwamba yani watu wa kizazi cha kati, wale watu malejendari, umeona, wa zamani kabisa na wale newcomers. Yeah.
Na unajiona ukiwa more on the music side ama acting?
Kwenye music side kulikuwa na matatizo, ndio maana unaona watu wengi walikuwa wanapata ma depression, wanaacha. Wanamuziki wengi wazuri wa kike waliacha kwa sababu kulikuwa na changamoto nyingi sana. You see, yani kulikuwa na ule mfumo fulani hivi kama hujapitia kwenye mikono ya mtu fulani then huwezi kutoboa. So end of the day nikaona ya nini, na nimeenda shule kisa cha kuumia moyo wangu nianze kula unga ni nini? Nikasema acha mimi nipumzike right now nifanye vitu vingine. So nikaenda kwenye acting ambapo nilikuwa much more successful kwa sababu nimepata tuzo nyingi toka nimeingia. Ilikuwa 2010, ni mwaka huo huo ambao nimeanza music. Nimepata tuzo ya ZIFF 2013, nikapata tuzo ya African Magic Viewers Choice Award nchini Nigeria, umeona Lagos. Movie zangu nyingi ambazo zote nilizocheza zimepata tuzo zote, karibu zote. Yeah.
Wow.
So yeah. So nina tuzo kama nne.
Congratulations.
Thank you. Nina tuzo za ZIFF pamoja na tuzo ya African Magic Viewers Choice Award ambayo ilikuwa ni filamu ilikuwa inahusu mambo ya ukimwi, stigma. You see. So baada ya hapo, lakini my passion is much more into music. Basi imebidi nirudi kwenye music. Kwenye music nimepata moja cha Kisima Award ambayo nilipata kwenye Amore actual, yeah. So hivyo.
Is it that music mtu anahitaji to invest more than acting?
Yeah, kwa sababu unajua acting ni kazi ambayo inajiuza yenyewe. Unajua unavyoenda kwenye matuzo kule ni ability yako na the way ambavyo ulivyocheza, umeona inaonekana, lakini kwenye music ina maana kwamba unatia a lot of energy, una ushindani mmoja wa ajabu sana. Ina maana usiposambaza kazi yako ikaenda viral, umeona, ukaonekana na watu, watu wakakupigia kura, inakuwa sipo. Tofautisha na kwenye movie kuna judges, umeona. Alafu promo kule, kwa mfano kama African Magic Viewers Choice Award, wanakuwa wana vigezo vyao. Ukishapita kwenye vigezo sasa, wanazipromote movie zote, umeona, yani zote zinakuwa zinapewa airtime ya pamoja, yani ya aina moja, so hakuna upendeleo. Ina maana ukishinda kweli watu wamekuelewa, lakini kwenye music kuna mbinde mbinde za hapa na pale.
Unaona kwa nini mziki kwa wadada, I mean kwa wanawake ama wadada wa kike also wasichana, kwa nini mziki hauko juu sana kama wanaume?
Cha kwanza kabisa ni kwamba wanaume wamejipanga, wamejipanga sana sana sana. Kuna ushindani sana, ukianza kuongelea Diamond, unakuja Alikiba, unakuja Harmonize, yani kuna ushindani. Ndio maana unaona kila siku stories zinawahusu wao, kwa sababu ni watu ambao haya, Harmonize amejifunza kutoka kwa baba yake Diamond na yeye anajua haya. Alikiba alikuwa yani ni wanasema nini yani wanashindana na Mondi toka zamani. Alikiba ndo alioanza. So Alikiba anajiita King, haya Mondi anajiita Simba, haya Harmonize amekuja kuchachua kidogo Kutaka kujilinganisha na babake, lakini babake amekataa, amesema no. So tofauti na wanawake ni kwamba yani huku hakuna wanasema nini, yani mashindano hakuna, yani ni tuseme ni nini, yani legendary anabaki yule yule malkia wa Bongo Flava Lady Jaydee, yani ana heshima yake, yani hakuna beef, yani zile kama za wanaume, no. Kwa hiyo hiyo inaondoa chachu kidogo ya kuweka vitu vikawa yani na ushindani, you see. Alafu sasa huku hakuna mtu ambaye anamiliki game kwa muda mrefu, umeona? Leo atatoka sijui nani, atatoka atakuja Lina, atatoka atakuja Maua, atatoka sio atakuja nani. Kwa hiyo yani ipo kama vile unavyoona kwenye Bongo Movie, alianza kuwika nani huyu mwingine akaja, lakini watu hawana beef, yani kazi zinaendelea tu, you see. Kwa hiyo huku kwetu kwa wasichana hakuna ushindani kwa kifupi yani.